Anatengewa tena Abdul Nasir, jaribu kupita kutafuta nafasi, ameingia nawekwa chini na anasema nije penalty. Juhudi zake za kutokata tamaa zinamlipa Abdul Nasir. Ni foul kwamba alivutwa Abdul Nasir Mohamed. Wanapata pigo la mkwaju wa penalty Mashujaa. Amekwisha ruhusiwa kwenye nafasi. Kibaya! Mashujaa wanapigo lakini pia wanaupata mwendo. Wanashangilia kwa hiki ambacho wamekifanya kwa muda huu. Licha ya Salum Kihimbwa kwenda kutoa maelekezo kwa mlinda mlango kwamba anamfahamu Jafari Kibaya vile ambavyo amekuwa akifanya. Nini kimetokea? Ameuzwa vibaya mno na Jafari Kibaya. John Noble. Bao la kutangulia kwa Mashujaa linajaa kwenye net. Kiki ya maana mno ya mkwaju wa penalty ambayo inawekwa na Jafari Kibaya. Ameacha no look pass pembeni kabisa kwa Mpoki Mwakinyuke. Cheza pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi. Alitengeneza Jafari Kibaya. Ni setup kwa Stambuli. Wow! Idrisa Stambuli. Bao la pili kwa Mashujaa. Shangwe zito kwenye meza kuu. Pengine ndicho ambacho alihitaji kuona, anaweka pressure zaidi mwanzoni mwa kipindi cha pili. Wakiamshwa na nahodha wao kwamba amkeni, amkeni. Mpira ambao ulijazwa chini chini ule. Setup ya Jafari Kibaya. Mti mmoja wa maana kweli kweli ambao unamwacha John Noble akielea licha ya kuguswa na kupoteza uelekeo kwa mlinda mlango. Bala Mapinduzi. Mundhiri Vuai kwa Seif Karihe. Seif Karihe! Hello! Hello wana Mashujaa. Ni yule yule kijana wenu siku zote. Yule yule mwenye kutoa burudani na furaha. Ni yule yule ambaye anakuwa super sub kwa wakati wote wa timu hii. Seif Karihe ndiye ambaye anawapigia simu hii katika nafasi ambayo Mundhiri Vuai alipitisha mpira, lakini Seif Karihe akaibia pale pale kwa Makame, akamwambia sisi wote tunavuka maji kutoka Zanzibar, lakini hii siwezi kuwaacha. Seif Abdallah Karihe anaandika bao la tatu kwa